Ama msingi wao hawa Ashaira wanaposema wa kullu nassin awhama tashbiha, na kila nas, kila andiko ambalo linadhanisha kumfananisha Allah, yani kwamba eti ukisema Allah ana mikono miwili utakuwa umedhanisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono kama ya wanadamu. Anasema kwamba awilhu, hayo yafanyie ta'wil. Ta'wil maana yake ni nini? Ni kuitoa maana ya dhahir, kuitoa nje ya maana yake. Yani ile mfano Allah amesema lahu yadani, wewe unasema hapana, hapa ni quwwatani. Kwa hiyo utafsiri nje ya maana ya dhahiri yake. Au fawid, au egemeza maana yake Allah sema Allahu a'lam, mimi sijui bana. Warum tanziha, na kusudia kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno yake ameyataja Burhanuddin Ibrahim al-Laqani katika kitabu chake Jawharatut Tauhid, alifariki mwaka 1041. Sasa mtu kama huyu anakuja kutetea katika dini sheria, inawezekana? Hali ya kuwa hakuna salaf aliyemtangulia. Afadhali ukisema maneno yao yametanguliwa na salafu salih, upite katika ufahamu wa salaf. Hakuna salaf aliyefahamu hivi. Ndio maana tuwagomana nao kwamba rudini katika ufahamu wa salafu salih. Huyu amekhalif njia ya salafu salih, na huyu ni katika Ash'ari, ni Ash'ari. Kwa hiyo mtu kukuletea msingi kama huu, kama diwani akawa anazungumza anasema hapa inabidi msingi ni miwili ya Ahlus-Sunna, imma ta'wil wa imma tafwid. Anamkusudia huyu nani? Burhanuddin Ibrahim al-Laqani. Ndio maneno yake aliyotaja katika Al-Jawharatu at-Tauhid. Kwa hiyo hana salaf katika hilo. Ndio maana juzi katika khutba nilimuuliza, hii misingi waitoa wapi? Tueleze salaful umma gani aliyekutangulia katika misingi hii, kwa sababu najua atakapotokea ni wapi. Na ziko maneno ni mengi ayuhannas ya kuelezea jambo hili. Kadhalika maana tashbihi ni nini? Sasa wanasema nyie mushabbiha. Mushabbiha, yani mushabbiha ni wale wanaomfananiza Allah sifa zake na viumbe. Kwani mushabbiha kina nani? Ni nini maana ya tashbihi? Sisi tutaenda na kauli za ulama na salaf. Na hawa mabwana, nataka nikwambieni kitu kimoja. Hawa mabwana hawa watu wa bid'a, mfano wa Sheikh Yusuf Diwani, Allah muongoze, tuongoze sote, na mfano wake na watu wanaozoa katika bid'a, ukitaka kuwamaliza wewe warudishe kwa salafu salih. Haya mambo ya lugha hayawasaidii chochote. Ukaanza kueleza sasa hapa kilugha iko hivi na hivi. Wao wajifanya wajua lugha sana, na yeye atakuletea lugha zake. Na katika lugha kuna ikhtilafu, lakini hakuna watu waliojua lugha kama hao tunaowataja, na wao ndio waliotuelezea hivi kwamba hapa maana yake mradi wake Allah anakusudia hivi, hapa mradi anakusudia Mtume sallama ni hivi. Na huwezi kujua lugha kuliko maswahaba, huwezi kujua lugha kuliko tabi'un wal atba'u tabi'in. Kwani tusumbuke na wewe la lugha kati maneno ya salaf yapo? Kwa hiyo inatakiwa kujadiliana watu kama hao, wape maneno ya salaf waje wajibu. Ndio maana nakwambieni huyu bwana diwani hawezi kunijibu. Yeye alizungumza maneno, inshallah tukifika katika wakati wake tutaanza kuyaelezea. Nataka tunamsikiliza hapa moja kwa moja, maneno hakuna kumsingizia. Alizungumza maneno akasema, nitakupuliza wewe ni mweupe kama karatasi ya kuandikia kombe, huna chochote ukijuacho. Lakini wallahi wa billahi namwambia na leo, sio leo wala kesho wala kesho kutwa, sio yeye wala mashehe zake wanaofanana yeye katika mrengo hawawezi kujibu hizi hoja. Na kama waweza waje wasimame. Diwani alisema anasubiria hotuba yangu, ikitoka tu tutaenda naye. Huyu mtu mwepesi sana, yeye akiwa anapambana na mimi anadhani kwamba anapambana na mimi shakhsia yangu, kumbe anapambana na haki. Yeyote aliyesimama kwenye haki muda wa kuwa amesimamia jambo la dini, huwezi kumshinda kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Makuraish alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahirun majnun, mwenda wazimu huyu. Bali Firaun alimwambia Musa alayhi salatu wassalam, alam nurabbika fina walida, hivi watu kukulea kwetu sisi alikuwa ni mtoto mdogo tu, walabithta fina min umrika sinin, na ukaishi kwetu miaka mingi tu, wafa'alta fa'alataka allati fa'alt, na ukakifanya kitendo chako ulichokifanya, wa anta minal kafiri. Atakakumbeza na kumtweza juu ya maneno ya haki alikuja nayo. Ndivyo walivyokuwa watu wa batili. Ukianza kuzungumza, wewe kijana, kijana wewe mweupe kama karatasi ya kuandikia kombe, si kijana mweupe sana, subiri hiyo hutuba yake ije. Mpaka leo hajajibu ile hutuba ya Ijumaa ile, kaikimbia, hawezi kujibu kwa sababu tumempa hujaj na barahin ambazo ziko wazi. Ataanza wapi sasa kujibu? Yeye sasa badala yake anashughulika na akhi mmoja anaitwa nani, si yuko huko Lushoto, Allah muhifadhi na mweke baraka katika lalo pambanalo. Lakini katika ushauri wangu wa kumpa ndugu yetu yule, Allah tuhifadhi sote, ampe akwali za salaf nyingi kuliko kutumia lugha, sababu bwana diwani akija anatumia lugha na yeye hapa mimi ipo, wewe hujaijua tu. Ndivyo walivyokuwa watu wa batil. Lakini ukimchapa na akwali za salaf hana pa kutokea.
Yeye atakuletea kauli za Ashaira, kauli za kina nani, hawezi kupita. Ndio maana hawezi kunijibu, na kwa idhini ya Allah hawezi kupita popote. Na namwahidi, na kama aweza atokeze aje aseme ndio najibu, alafu mje msikie vituko atavyokuja navyo. Al-Imam At-Tirmidhi rahimahullah ta'ala katika Jami' At-Tirmidhi alipokuwa akielezea katika mlango unaitwa babu ma jaa fi fadli sadaqa, alipokuwa akielezea hadithi amesema inna Allaha yaqbalu sadaqa wa ya'khudhuha biyamini, hakika Allah anaikubali sadaqa na anaichukua kwa kuume kwake, yani kwa mkono wake wa kuume. Imam Tirmidhi amefariki mwaka 279. Tukiwataja hawa msikafikiri watu wa juzi kama anavyotaja kina Laqani amefariki mwaka 1041. Huyu ni mtu wa kale. Anasema waqad qala ghairu wahid min ahli al-ilm, na amesema asiyekuwa mmoja katika ahli al-ilm fi hadha al-hadith wama yushbihu hadha min ar-riwayat min as-sifat wa nuzul ar-rabb tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila as-sama'i ad-dunya. Anasema amesema asiyekuwa mmoja katika ahlul ilm katika hadithi hii na zile ambazo zinafanana na hii katika riwayati za sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kuhusu kuteremka kwa Allah jalla wa ala kila usiku mpaka mbingu ya dunia. Qalu, wakasema ahlul ilm, qad tathbutu riwayatu fi hadha, kwa hakika zimethibiti riwaya katika hili, wayumanu biha, na zinaaminiwa riwaya hizo, wala yutawahamu, wala hazidhaniwi. Yani kwanza kudhani sasa Allah kama anashuka ashukaje sasa, amesikubali bana ashuki Allah, hazidhaniwi. Wala yuqalu kaif, wala hapasemwi namna gani anavyoshuka Allah subhanahu wa ta'ala. Asema hakadha ruya an Malik, kama hivyo imepokelewa kwa Imam Malik. Tumeona Imam Malik rahimahullah ta'ala alivyosema, wa Sufyan ibn Uyayna, na kadhalika ilipokelewa kwa Sufyan ibn Uyayna, tumeona maneno yake, qira'atuha tafsiruha, wa Abdullah ibn Mubarak, na Abdullah ibn al-Mubarak, annahum qalu fi hadhihi al-ahadith, kwamba wao wamesema katika hadithi hii, amiruha bila kaif, zipitisheni pasi na namna, pasi na kuleta namna kwamba Allah yukoje huko juu ya arsh, Allah mikono yake ikoje, macho yake yakoje, kusikia kwake kukoje. Wa hakadha aqwalu ahli alilm min ahli sunnati wal jamaa, na kama hivyo ndio kauli za watu wa ilmu katika ahli sunnati wal jamaa. Sasa wewe bwana diwani ni katika ahli sunnati wal jamaa wapi? Wewe ni yupi katika ahli sunna aliyedai madai kama yako? Huyu Imam Tirmidhi anambia kama hivyo ndio kauli za ahli sunnati wal jamaa. Amma al-jahmiyya, ama hawa jahmiyya hawa, kwa sababu ndio walikuwa katika zama hizo, fa ankarat hadhihi riwayat, wao wamezipinga riwaya hizi, waqalu hadha tashbihun, na wakasema huku ni kumfananiza Allah na viumbe. Waqad dhakara Allah ta'ala fi ghairi mawdi'in min kitabihi, na kwa hali ya kuwa ametaja Allah subhanahu wa ta'ala isiyokuwa sehemu moja katika kitabu chake, alyada wasam'a walbasar, ametaja mkono kadhalika kusikia na kuona. Fataawalat aljahmiyya, wakageuza jahmiyya hadhihi alayat, hizi aya, fafassaruha ala ghairi ma fassara ahlul ilm, wakazifasiri vile ambavyo hawakuzitafsiri ahlul ilm. Waqalu, na wakasema inna allaha lam yakhluq adama biyadi, Allah hakumuumba Adam kwa mkono wake. Waqalu inna ma'na al-yadi ha huna al-quwwa, na wakasema maana ya yadi hapa ni quwwa, ni nguvu. Waqala Ishaq ibn Ibrahima, na amesema Ishaq ibn Ibrahim, inma yakunu at-tashbih. Sikiliza maneno haya, inma yakunu at-tashbihu, hakika hapana vingine, inakuwa kumfananiza Allah utakaposema idha qala yadun kayadin, mtu atakaposema mkono kama mkono, hapa amemfananiza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Au mithlu yadin, au mkono mfano wa mkono, au sam'un ka sam'in, au akasema kusikia kama kusikia, yani mtu akasema Allah anasikia lakini kama kusikia kwetu, hapo hiyo ni tashbihi, sasa mfanisha Allah subhanahu wa ta'ala. Au mithlu sam'in, au mfano wa kusikia. Fahadha tashbihu, hiyo ndiyo maana ya tashbihi. Sasa ama idha qala kama qala Allah ta'ala, ama mtu akisema kama alivyosema Allah jalla wa ala, yadun wa sam'un wa basarun, akasema Allah ana mkono, Allah anasikia na Allah anaona. Wala yaqulu kaif, na akawa hakusema namna anavyoona kwamba anaonaje Allah, anasikiaje Allah, mkono wake ni kama kitu gani. Wala yaqulu mithlu sam'in, na wala hakusema mfano wa kusikia, wala kasam'in, au kama kusikia. Fahadha la yakunu tashbihan, hiyo haiwi maana tashbihi, hiyo sio tashbihi bwana Yusuf Diwani. Wa huwa kama qala Allah ta'ala fi kitabi, na kama hivyo ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna kitu chochote mfano wake Allah, na yeye anasikia na anaona. Sasa katika maajabu ya ndugu zetu hawa ambao wanapinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanathibitisha sam'u, kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanakataa kwa Allah hana mikono. Lakini sisi tuwauliza, kwa nini mwamthibitisha Allah kusikia hali ya kuwa sifa hiyo wako nayo kiumbe? Sisi twasikia sisi? Nawauliza nyinyi, si mwasikia? She, si wasikia wewe? Wasikia eh? Je, kusikia kwako ni kama kusikia kwa Allah? Aljawabu la. Kwa nini mwathibitisha kusikia kwa Allah kwamba Allah anasikia, sio kiziwi, alafu mnakataa kwamba Allah hana mikono, hali ya kuwa sisi tuwaambia Allah ana mikono, lakini mikono yake sio kama mikono ya viumbe, kama vile ilivyokuwa kusikia kwake sio kama kusikia kwa viumbe. Sio Allah anaona, lakini kuona kwake sio kama viumbe. Mbona nyinyi mwaja kutulazimisha kwamba ukisema Allah ana mikono basi itakuwa amemfananisha na viumbe? Kwa nini mwatulazimisha katika hilo, hali ya kuwa nyinyi mwathibitisha kwamba Allah anasikia, Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anaona? Sio Allah yasma'u wa yubsir, anasikia na anaona, lakini sam'uhu la kasam'ina wa basaruhu la kabasarina. Hivyo ndivyo mnavyosema. Kama wao wanasema yaduhu la ka ya aidina, mkono wake sio kama mikono yetu sisi. Kadhalika nini, macho yake sio kama macho yetu. Kama ilivyokuwa tunasema kwamba sifatullah subhanahu wa ta'ala taliqu bijalalihi, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zinalingana na utukufu wake Allah jalla wa ala. Sasa katika maswali wanaouliza uliza wao, na diwani Sheikh msikia anayasema eti mkisema Allah yuko juu ya arshi, je, kabla ya kuumba arshi alikuwa wapi? Sio, kabla ya kuumba arshi alikuwa wapi? Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala sanadi yake anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Allahu, alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala, walam yakun shay'un qablahu, na hakukuwepo kitu chochote kabla yake. Hivyo ndivyo tunaamini sisi, tunaamini Allah alivyotuambia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hatuzidishi katika hilo. Ama mambo ya kujiuliza maswali, alikuwa wapi sasa? Hayo hayakuhusu bwana diwani, hayo yanamhusu Allah peke yake. Sasa unaweza kujiuliza, sasa alikuwa wapi? Je, aliona nini huko alipokuwa mpaka kaenda juu ya arshi? Alafu anauliza kwamba je, mkisema al-Ali kwa maana ya Allah yuko juu, je, kabla ya kuumba hakuwa al-Aliyu? Na sisi tuwauliza, je, Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuumba hakuwa al-Khaliqu? Si maswali ya kike, ndio maana tunasema maswali ya kike, sio mnayauliza maswali kama haya kwamba je, kama Allah alikuwa al-Aliyu, alafu anasema je, kabla ya kwenda kwenye arshi hakuwa al-Aliyu? Na sisi tuwauliza, je, kabla ya kuumba, kwa sababu kana Allah wa lam yakun shay'un qabla, alikuwepo Allah na hakukuwepo kitu chochote, je, hakuwa al-Khaliq wakati huo? Je, Allah alikuwa haoni wakati huo? Alikuwa aona nini? Sio? Sasa maswali kama hayo, maana maswali ya kike hayajibiwi. Sasa wao ukiwaambia maswali ya kike, Imam Darimi anasema maswali ya kike hayajibiwa kwa urahisi. Wewe ukiambiwa hivi, acha maswali ya kike, maana yake hayo ni maswali ambayo hayataki kujibiwa kwa sababu wewe umedharauliwa. Tufahamiana? Acha maswali ya kitoto kwa maana wewe unadharauliwa, hayo maswali hayawezi kujibiwa. Sio ikiwa ya kike. Sasa bwana diwani anasema ikiwa ya kike basi mepesi kujibiwa ujibu, na ikiwa ya watoto basi inabidi uyajibu kwa sababu ni mepesi, na ikiwa ni mtu ambaye hana bayani basi mbainishie.
Ukisikia ya kike maanake mepesi, ya kitoto mepesi, ya mtu asiye na bayani maanake asiyojua ndio wepesi kumuelewesha. Maanake
Ndio tushakubainishia kwenye mihadhara kama ile, lakini usikii bado analeta maswali ya kike na ya kitoto. Sasa haitakikani bwana Yusuf Diwani kuwa hivyo. Kadhalika nataja kauli ya mwisho tunaenda kwa bwana Yusuf Diwani insha Allah. Al-Imam Ibn Battah alikuwa akielezea katika kumradi mtu ambaye anadai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala inalazimu Allah akishuka kutoka kwenye mbingu, kwamba Allah akishuka kuja kwenye mbingu ya dunia, kwamba eti ni lazima agure kutoka huko juu kuja kwenye nini? Kuja kwenye mbingu ya dunia. Kwa hiyo huko juu amwacha nani? Inshallah majibu yake yako hapa. Natakuja kurudia kumweleza kwa majibu haya. Al-Imam Ibn Battah anasema qulna, tunasema sisi kuwaambia hawa mushabbiha hawa ambao wao wanakataa kama ni mushabbiha, wao ndio mushabbiha na wao ndio wana itikadi ya Firaun, na wao kwa sababu Firaun yeye alikuwa anakataa kwamba Mungu wa Musa hayuko juu, kwa hiyo wana itikadi kama ya Firauna. Kwa hiyo inqalaba as-sihru, wanasemaje Waarabu? Inqalaba as-sihru ala sahir, uchawi umemgeukia mwenyewe, karoga huko alafu kajikuta uchawi umrudia mwenyewe au mweyeye. Bwana Yusuf Diwani tuambia sisi mafirauna tuna itikadi za kifirauna, kumbe yeye ana itikadi za kifirauna.
Asema awalastum tazumuna annakum tanfuna at-tashbiha an rabbil alamin, hivi nyinyi Jahamia nyinyi na nyinyi Ashaira nyinyi, wewe bwana Yusuf Diwani wewe, nyinyi si ndio mnaodai kwamba mnapinga kufananiza Mola wa viumbe kumfananiza na viumbe wake? Faqad sirtum bihadhihi almaqala ila aqbahi tashbih, basi mmekuwa nyinyi kwa maneno yenu hayo katika tashbihi iliyokuwa mbaya zaidi kuliko hiyo mnayo wadai ahli sunna au mnaoita mawahabi kwamba wana tashbihi. Wa ashaddi alkhilaf, na mmeingia katika khilafu iliyokuwa kubwa zaidi. Liannakum injahadtum alathara, kwa sababu nyinyi mkipinga athari zilizokuja katika sunna, wakadhabtum bi khabari, na mkapinga habari za Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa in qultum la yanzilu illa bizawalihi, na mkasema kwamba hashuki isipokuwa kwa kuhama kwake, kugura kutoka huko juu kuja katika mbingu. Faqad shabbahtumuhu bi khalqihi, basi mshamfananisha na viumbe wake Allah jalla wa ala. Wa za'amtum annahu la yaqdiru an yanzila illa bizawalihi ala wasfi almakhluq alladhi idha kana bimakanin khala minhu makan, na tayari mshadai nyinyi kwamba Allah hawezi kushuka isipokuwa kwa kuhama kutoka hiyo sehemu juu ya sifa ya viumbe, kiumbe ambaye au viumbe ambao wakihama kutoka sehemu basi sehemu nyingine inabaki wazi, kwa maana wanaacha sehemu nyingine. Kwa mfano wewe ulikuwa gorofani, ukishuka kuja chini kwa gorofani humwachi mtu kama wewe, yani humwachi wewe, kwa maana wewe ulipotoka gorofani huku umekuja chini, huko juu we hauko tena, uko chini. Sasa na nyinyi mkisema hivyo kwamba Allah akishuka basi mtakuwa mkisema Allah anashuka yeye mwenyewe kwa dhati yake, basi mtakuwa mmemfananisha na kiumbe. Sisi tunasema nyinyi ndio mmemfananisha na viumbe, kwa sababu mmedai kwamba Allah hawezi kushuka isipokuwa lazima ahame kutoka huko juu kuja chini. Tunafahamiana? Mafuhumu ayuha nas? Naelewa? Yani Imam Ibn Battah anachokizungumzia kwa hao mushabbiha, mfano Yusuf Diwani, kwamba mkidai nyinyi mawahabi kwamba Allah anashuka yeye mwenyewe, mtakuwa mshadai kwamba Allah anatoka juu anamwacha nani huko, hamwachi haji kitu, ina maana anakuja kwenye mbingu ya dunia. Sasa nyinyi ndio mushabbiha wenyewe nyinyi ambao mnadai kwamba mnawapinga mawahabi hawa, kwa sababu mshadai kwamba Allah hawezi kushuka isipokuwa lazima huko juu asiache kitu aje kwenye mbingu ya nini? Ya dunia. Lakinna nusaddiqu nabiyana sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi tunamsadikisha nabii wetu Mtume Muhammad sallam, wa naqbalu ma jaa bi, na tunakubali yale aliyokuja nayo. Fa inna bidhalika umirna, kwa sababu sisi kwa hilo tumeamrishwa. Wa ilaihi nadbuna, na kwa hilo jambo hilo ndio mwenendo wetu sisi. Fanaqulu kama qal, tunasema kama alivyosema Mtume sallam, yanzilu rabbuna azza wa jalla, anashuka Mola wetu hali ya kuwa ni mshindi, hali ya kuwa ni mtukufu. Wala naqulu innahu yazul, wala sisi hatusemi kwamba anaondoka huko anaiacha hiyo arsh, bal yanzilu kaifa shaa, bali anashuka namna anavyotaka. Wala nasifu nuzulahu, wala hatusifii ile nuzuli yake kwamba anashukaje. Ndio maana ya wasfu huo, hatumsifii nuzuli yake kwamba ashuka hivi. Wala nahudduhu, wala hatumpi mipaka kwamba Allah ashuka hapa mpaka hapa. Hatuna hiyo sisi, si alusunna unaowaita mawahabi wewe. Wala naqulu, na wala hatusemi inna nuzulahu zawaluhu, kwamba kushuka kwake ni kuondoka juu ya arsh. Hatusemi hivi sisi alusunna, sisi hatusemi maneno hayo bwana Yusufu Diwani. Tuko pamoja Yohanas? Naam. Ndio maana tukaeleza hayo watu wayafahamu kwamba sisi hatusemi hivyo kwamba kushuka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuhama kwake kutoka kwenye mbingu, bali yeye yanzi nuzulan yaliqu bijalali, anateremka kuteremka ambako kunalingana na utukufu wake. Hilo lifahamu enyi ambao mna akili timamu, msimfuate Yusufu Diwani ambaye anajichanganya changanya kwenye itikadi yake na kujipa tabu ya maelezo. Ajipa tabu kweli kweli, apopotoa hapo lakini apotoa yasiyoeleweka. Sasa baada ya hayo tunarudi kwa bwana Yusufu Diwani.